Wapi kelele ya Profesa Kithure Kindiki?
Kangema hoye! Andũ aitũ a Kangema mũrĩega? Andũ aitũ a Kangema nĩ ndamũgeithia mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtũire atĩa? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩtie? Bas, mimi nashukuru sana. Nilikuja hapa saa 3 kwa sababu tulisema mkutano ya saa 3. Si ni kweli? Si wananchi walifika saa 3? Si hata sisi tumefika saa 3? Hivyo ndio tunataka tuendelee, ile masaa tunasema ndio tunakuja, tunatengeneza maneno yetu haraka haraka, tunaachilia wananchi wanarudi kwa shughuli zao. Ama mnasemaje watu ya Kangema? Ile mambo ya zamani ya kuweka wananchi wanangojea viongozi kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo ni kukosea wananchi heshima. Kama ni saa 3 ni saa 3, saa 4 ni saa 4, saa 5 ni saa 5, na tunafanya faster faster tunamaliza, kwa sababu wananchi wako busy, wako na kazi nyingi ya kutafutia watoto wao. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana wananchi wote wa Kangema for keeping time, viongozi wetu ambao wako hapa for keeping time, na tukiendelea hivyo tutakuwa na wakati mzuri. Wacha niseme nimefurahi kurudi hapa. Vile mbunge wetu Kihungi amesema, nimekuwa hapa juzi kwa graduation ya hapa Michuki National Polytechnic. Niguo kana tiguo? Si nilikuwa area? Vile vile nilikuwa area hapo awali mwezi wa April, wakati tulikuja na rais, tukakuja kuangalia kufungua ile maji ya Kaihe, niguo kana tiguo? Na vile vile tukaingia ile soko ya Karugia kuangalia mahali ilikuwa imefika. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi sio mtu mgeni Kangema. Hii ndio safari ya 4 ama ya 5 nikiwa naibu wa rais kutembea hapa. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi sikujua mnakuwa wengi hivi kwa mkutano. Yaani hivi ndio mnakujaga mikutano? Mnajaajaa hivi? Ama ni leo peke yake? Hivi ndio mnakuja mikutano? Mikutano mnakuja namna hii jameni? Mbona watu Nairobi wengine walikuwa wanadanganya ati watu ya Kangema hawapendi mikutano? Halafu mlikuwa na habari hii mkutano Deputy President anakuja na bado mkakuja. Mbona kuna watu Nairobi kule wanadanganyana ati hapa sijui nini kuna shida, ati watu ya Kangema hawataki maneno. Kumbe mko kwa two term. Kangema hoi. Kangema hoi. Yaani mumeamua nyinyi ni watu ya two term. Hapa Kangema kwa Mheshimiwa Kihungi, sisi ni watu ya two term. Sisi ni watu ya William Ruto. Hii sehemu ya Murang'a ni ya William Ruto. Tukiwa na timu yetu ya hapa, hii iko na Kihungi, hii iko na Betty Maina, hii iko na Veronica Maina, hiyo iko na Sabina Chege, hiyo iko na Wamaua, hii iko na Dr. Mugo. Nyinyi ni watu ya two term. Mnapenda hii serikali. Mimi nikiwa ndani hapo nikisaidia Rais Ruto kusukuma maendeleo, mumeamua amjaamua? Mumeamua amjaamua? Kangema hoi! Kumbe nyinyi ni fire jameni. Nyinyi ni fire. Kangema ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Muko kwa two term Kangema. Wacha nione ishara ya mkono wale wako kwa two term, two term, two term, two term. Ala, kumbe ni hivyo. Basi mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi mumejifanyia uamuzi wenu. Pia nishukuru kwa njia spesheli viongozi wenu ambao wako hapa, kwa sababu hao viongozi wenu wakiongozwa na mbunge wetu Kihungi wamejua ya kwamba jukumu ya kiongozi ambaye amechaguliwa sio kulalamika. Ati mwananchi akilalamika hata kiongozi analalamika. Hapana.
Shughuli ya kiongozi ni kusikiza malalamiko ya wananchi, alafu anatumia ile nguvu mmempatia ya kura kwenda kule Nairobi kusukuma maendeleo yenu, ndio maendeleo ipatikane hapa Kangema. That is the work of a leader. Kazi ya kiongozi sio kulalamika. Kazi ya kiongozi ni kutafuta suluhu ya shida ya wananchi. Sio ati mwananchi akilalamika kiongozi analalamika. Hapana. Akisikia hakuna barabara anaenda kutafuta, hakuna stima anaenda kutafuta, hakuna maji anaenda kutafuta, masoko hajajengwa anaenda kutafuta. Mimi nawashukuru viongozi hawa wetu, wamefanya kazi ya bidii kutafutia watu wa Murang'a maendeleo ambayo nitataja hapa sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanauliza wametuletea nini. Ni kwa sababu ya umoja na mapenzi ya viongozi wenu kwenu, ndio tumesukuma pamoja nao tukisaidiana ili tuhakikishe ya kwamba Murang'a, Kangema haijaachwa nyuma, kwa sababu sisi ndio tulipigia hii serikali kura, na hatuwezi kukubali ati tudanganywe wakati maeneo mengine yanapata maendeleo, sisi tuende huko msituni kupiga kelele. Hapana, hii ni serikali yetu, lazima itujengee barabara, lazima itujengee masoko, lazima itupatie stima, lazima itupatie maji. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana pale mpaka mwisho, mpaka siku ingine ile tutaenda kutafuta serikali ingine. Niguo kana tiguo andu aitu? Twere thirikari, tukare thiini, tukae ndani ndani ya serikali, tung'ang'anie huko, tutafute barabara na maji na stima. Dunia ina moko maria maroiga tukare thirikari-inĩ. Very good. Kwa hivyo hao waheshimiwa wenu, Mheshimiwa Kihungi, Mheshimiwa Betty Maina, Mheshimiwa wa Maua, Mheshimiwa Sabina Chege, Mheshimiwa Veronica Maina, Mheshimiwa Dr. Mugo, mimi nauliza hawa viongozi ni fire si fire? Ni fire si fire? Wanatosha hawatoshi? Wanatosha hawatoshi? Waendelee wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Wacha nione wale wanasema waendelee, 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 waendelee. Kwa hivyo hii two term sio ya William Ruto peke yake. Si hata Kihungi ako kwa hiyo two term? Si ako pale? Si hata Betty ako pale? Si hata Sabina ako pale? Si hata huyu wa Maua ako pale? Tuendelee tusiendelee jameni? Na Dr. Mugo wa Mathioya ako area, hata yeye ni two term ama namna gani? Ama namna gani watu ya Kangema? Si ni two term tumekubaliana? Kutoka William Ruto mpaka kiongozi wale ule ako chini kabisa, tuende tukiwa timu moja, na deputy rais na yeye, na deputy rais na yeye, na deputy rais ni yeye. Wacha nione wale wanasema sisi zote tuko kwa two term jameni. Basi jambo la kwanza, mnajua tumekuwa na matatizo ya uchumi wetu wa Kenya, na hiyo matatizo ililetwa na ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifunga uchumi wetu kwa zaidi ya miaka miwili, 2020 na 2021. Tukasimamisha shughuli zote za ujenzi wa taifa kwa sababu ya ule ugonjwa